Tuko na ndugu yetu kabisa wa faida, Hamorapa, Amo ma kila kitu. Leo tunaita Amo Mapenzi kwa sababu leo ni siku special sana kwa wapendanao. Amo yuko poa, lakini time hii
Who is mpenzi, bro? So we talk about mpenzi right now. So you see, you meet me as me.
You are lonely.
Yeah, I'm alone. Yeah.
Wow. Kwa nini sasa umebaki kuwa mwenyewe Amo? Mapenzi yamekuumiza sana.
So you are handsome boy. Is not bite of mapenzi. So cause mapenzi, so many girls, so many dimes. Unajua, me is the approach yani handsome boy, you love you handsome boy, you need you handsome boy, you meet together, so unajua, so kwa hiyo wanipapalikia Mnyamwezi yani Yesu wajue ile kwa gele yes hivyo yani.
Sasa hivi umekaa umo ndugu yangu, sasa hivi umekaa umo. Sema nini? Brother yako sasa hivi tunaona anafanya vizuri sana Diamond Platnumz, na tukizungumzia msanii ambaye anatutambulisha vizuri, na Amo mwenyewe umetoka kufanya interview Wasafi, ulizungumza mengi sana kuhusiana na wewe unavyosupport kazi za wasanii. Kwanza tuanze kwako, Diamond Platnumz sasa hivi unamuona kwenye level ipi? Tunaona Yatapita, Zuena zimekuwa ngoma kubwa sana. Hebu tuziweke sawa kwako Amo.
So yeah, for sure, for 100% is that you talk. Diamond kind like Diamond so is a in this country or Africa in all is the best one, is a singer. So it's the best one artist. So right now is the first number one. Me as me, I'm talking about me without anything. So cause like to compare with Burna Boy or Davido or with Kidi, with Kidi or so no say you because Nigeria is not to compare with Tanzania. Tanzania is like tuko nyuma as for in case of anything. Nigeria you so up for everything. So your music is simple to penetrate out of another countries. So like state, like uko Europe, so etc. So in this Diamond, like to say Diamond, you live Niger or Davido and whatever you say, you live Tanzania. So Diamond is the first one, the best, more than each other. Yeah.
Okay, sasa tumeona sasa hivi amepenetrate sana kwenye kuimba Bongo Flava yetu. Tuliona mapiano ile take time, tuliona mapiano ilichukua muda wake, lakini Diamond akasema oh, ngoja sasa nijaribu kurudisha mziki wangu wa Bongo Flava. Tunaona sasa hivi Diamond ameamua ku switch kabisa mziki. Unahisi hata wale ambao walikuwa wanaimba mapiano kumfuata Diamond atarudi tena kwenye Bongo Flava?
Like yeah, you talk about me pia, like me right now I'm raising my song. It called Mwanangu. So Mwanangu, like this is a big message important. So we listen in the family. You sit in a kitchen or sit room, you know. So you see in the television for without any complicated. Kwa hiyo Mondi kama Mondi, so ametoa ngoma like Yanapita, kuna Zuena, so kozi zina message as a positively zimepokelewa ze kibi, yani ile kibigibigi ile in general zimepokelewa kikubwa, so zinafanya ya saizi ze more ze, so kwa hiyo unakuta pia ambadilisha game kwa sababu game pia na change change. Sidhani kama kuna watu wanaweza wakamfuata, lakini but like kama me handsome, me like you now, so you know like me is a ukimtoa Mondi mimi, yeah.
Sawa bwana. Hapo labda anasema ukimtoa Diamond anafuata yeye. Okay. Kipindi unatoka ndugu yangu, nikukumbusha kidogo, ulikuwa unatumia upepo sana wa Harmonize. Ulikuwa unasema wewe ni ndugu yake na Harmonize na vitu kama hizo.
I'm not for sure, I'm not for sure for one day, my God, my God, oh my God, my God, my God, my God.
Hamorapa, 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 Hamorapa. Sikiliza bwana. Hata jina la Harmonize na Hamorapa the same.
Ananisingizia. Unanisingizia, unanisingizia.
Twende. Kakako siku hizi hali yake kidogo inasemekana iliyumba kutokana na alibezi sana kwenye mahusiano. Watu wanasema bwana Harmonize alijaribu kusahau mpaka kazi. Hamo huyo hapo, Hamorapa. Anaiwekaje?
I'm not understanding your sentence.
Nasema hivi, brother yako Hizi.
In English.
Nitoke, yaani nataka tuzungumze Kiswahili Watanzania waelewe, Watanzania waelewe.
So I talk in English because sometimes Tanzania, so what you know English, you know, for school, so many school in this area like Kata and Kata, wadi and wadi, region and region. So vyuo ni vingi, so watu wanasoma like me.
Siku hizi umekuwa Kiingereza kingi sana mzee wangu, umekuwa mtu fulani hivi unaongea mambo mengi mazuri sana kwenye kuhusiana na lugha ya Kiingereza. Nini kimeongezeka kwa Amo?
So me right now I'm not living in Tanzania, so cause I'm living in of state for my brother Lil Wayne. So right now I'm from state, bro. Yeah, so right now I'm from state. So but today I'm coming special for Valentine Day to meet it together for my people you live Tanzania. So then I move back. Yeah.
Bwana Amo anasema kwamba bwana sasa hivi anaishi zake maandishi matatu USA pale, ila leo amekuja kwa ajili ya Valentine nini, ana enjoy na watu wake and then anarudi. Sasa tunataka tujue taratibu nzima za Amo kuishi Marekani zilikuwaje?
So you know, Hamorapa right here. So like I'm handsome boy in this world. Handsome boy wa dunia, shombe shombe, chotara, albino, Africast, Mnyamwezi, sura ya mama, sura ya mauzo. Siku hizi anitega na dimples, yani unajua ile, so jitufana hapa nimepoa kiitwa nyani. They are my professional designer in this world right now. The one lonely, the one lonely. So anyone, me as me. So my brother of Lil Wayne. So say what Africa, you see my color. So yeah, so coming today about you talk about the Valentine Day. Valentine Day today is very dangerous. So more you see like my nini my playboy. So like how are you? Yes, so bro, that's you live to so cause to every kid to everything you can write in to for mikataba you live. Yeah.
Ndugu yako bwana, ndugu yako wa faida kabisa. Mimi nazungumza hivyo kwa sababu mara nyingi sana nimekuona ukienda naye kwa mchungaji nabii mkuu na vitu vingi kama hivyo. Mkali wenu hapa juzi kati alikuwa na mapambano ambayo ya kushikana yeye na ndugu yake kwa mzungu nini, purukushani na vitu vinginevyo. Wewe ukiwa kama familia, kwanza tuanze hapo. Amo na ndugu yetu mkali wenu mmekuwa karibu sana. Ni mtu wa matatizo matatizo hivi?
Not.
Sasa kwa kitu kama kile, labda uliona ile posti ambayo mkali wenu alimvaa kwa mzungu na kuweza kushikana namna moja au nyingine. Wewe kama familia ulimpigia ndugu yako mkali na kumwambia mkali huko unakoenda sio pazuri?
I'm not for sure cause so I see and then
Baada ya kuona
nikamcheki vipi, tukacheka hivyo for emoji. Kwa hiyo hatukuweza kuchat sana wala kuongea tena nje hapo tena.
sasa pambano limeandaliwa sasa, kwa mzungu ameamua kuvunja ukimya. Jana ameamua kufanya kabisa interview kwenye media na kusema kwamba yuko tayari kupambana na ndugu yako mkali wenu, na hilo pambano linafanyika tarehe 25 mwezi huu wa pili. Wewe ukiwa kama mwanafamilia wa mkali wenu unamwambia nini mkali wenu? Kwa sababu wewe unamjua pia kwa mzungu je. Unamjua vizuri ndugu yako mwana mazoezi. Je, unamwandaa via mkali?
Mkale pia yuko fit unajua. Yeah, ila siwezi kumpa 100% kwamba unajua wanasemaga hata talk about Mandonga ya fight is a fight. So at sometimes mtu anakuwahi, unajua uende ukaweni more than me, lakini like you beat mimi sasa nika dokoa dokoa nikakuwahi afu ukazima ni. Kwa hiyo sio kitu ambacho, ila anaweza akampasua kweli, yani akampasua ile ile, unajua ile ya yani anaweza akampasua kwa sababu Mkali ana danki danki, unajua ile ana danki danki, afu pia I see mtu wa mazoezi japo so serious sana, ila haja base huko yani ile for 100% like just to try yani, yeah.